Hatutakubali ndoa za jinsia moja. Ni matamshi ya naibu wa rais William Ruto akihudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Ziwani, eneo bunge la Kamukunji hapa jijini Nairobi.
God did not create man and woman so that men can marry fellow men and women can engage with fellow women. That is not God's plan. And no amount of persuasion, no amount of theory and philosophy and whatever it is, is going to change our position. Those who want to engage in those businesses, they can do it in their countries and they can do it wherever it is they want.
And I would also like to urge our son from the US, Barack Obama, when he comes here, to simply avoid that topic completely, because Kenyans will not be happy with him if he comes to bring the issue of homosexuality in this country.
Hayo yakijiri, msemaji wa ikulu ya rais Manoah Esipisu alionekana kutoa msimamo tofauti akihutubia wanahabari kuhusu ziara ya rais wa Marekani Barack Obama nchini mwezi huu.
We cannot purport to tell the President of the United States what he may or may not say during his visit. We as Kenyans believe in the freedom of expression, freedom of association. Those values are enshrined in the Constitution.
Esipisu ametaja kuwa shughuli za usafiri huenda zikatatizika jijini Nairobi wakati wa ziara ya Rais Obama na kuwataka wakazi wa jiji kuwa wavumilivu. Esipisu aliweka bayana kuwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hautafungwa kama ilivyodhaniwa. Aidha, msemaji huyu amesisitiza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuimarisha usalama na kuwataka Wakenya kuwajibika.
So I urge all Kenyans to become the first line of defense in the fight against terror and insecurity, not by engaging in combat, because this is the work of our security agencies, but by assisting in identifying, profiling and reporting suspicious persons and activities.
Kongamano hilo la ujasiriamali linatarajiwa kufanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa eneo la Gigiri. Mazungumzo ya afisi ya rais na wajasiriamali yamepangiwa kufanyika katika ikulu ya Nairobi, huku maonyesho ya kibiashara yakifanyika katika jumba la kimataifa la mikutano la KICC. Chris Oyier, QTV.